Mimi naitwa Lucas Heri Mwampiki, diwani wa kata ya Mwakibete. Leo hii nimeona niweze kutoa ufafanuzi juu ya maelezo au clip inayotembea ya wazee wa mji wa Mbeya, wanasema wazee wadau wa maendeleo, kwamba katika maamuzi yetu sisi viongozi wao hatuwashirikishi. Sasa nikaona nitoe ufafanuzi. Sisi tunawashirikisha, labda ni usaurifu, lakini kwa sababu wameitwa wazee tunaweza tukawasamehe pia kwa umri wao. Lakini ninasikitika kwa sababu baadhi ya wazee wamekuwa viongozi, kama vile Mheshimiwa Polisi Mwaiseja amekuwa mbunge, anafahamu taratibu za ushirikishaji akiwa kiongozi. Naamini hata yeye alipokuwa kiongozi anafanya mikutano na wananchi, anatoa taarifa au anapokea kero, hakuwa anamtafuta mtu mmoja mmoja nyumbani kwake. Alikuwa anafanya mikutano, anawaambia wananchi kile ambacho kinatarajiwa kufanya na serikali, lakini pia anapokea ushauri na changamoto za wananchi kupitia mikutano, au wananchi wanakwenda ofisini kwake kupata ufafanuzi wa mambo mbalimbali ambayo wanadhani hawayajui au hawajui, hawaelewi kinachoendelea juu ya mambo hayo. Nadhani wazee wote ambao wanaonekana kwenye clip ile ni wazee ambao wamekuwa watumishi kwa kada mbalimbali, kwa maana nyingine ni wazee wasomi ambao wanafahamu taratibu za ushirikishwaji. Kwa mimi katika hilo nimeona nitoe kwanza kwa mwanzoni kwamba nizungumze kwamba wazee wale tunawakumbusha, hatuwapingani nao, lakini tunawakumbusha wajibu wa namna kiongozi anavyofanya kazi. Na ndio maana nimeweka mfano wa aliyekuwa mbunge wa jimbo hili na mwingine alikuwa naibu MEYA wa jiji la Mbeya. Kati ya wazee wale anafahamu taratibu za kupokea ushauri, lakini anafahamu taratibu za kutoa taarifa kwa viongozi hasa wa umma. Anafahamu vizuri. Kwa wanafahamu vizuri. Kwa tumesikitika tu kwamba kwa kauli zao haikukaa vizuri kwamba hatushirikishi. Watu wengine hasa vijana watasema ni kweli wa viongozi wetu hawashirikishi watu. Kumbe watu wale tunawashirikisha. Nirejee kwenye mfano. Mimi ni diwani wa kata Mwakibete. Nimebahatika kuwa na mradi wa miradi miwili mitatu. Kuna njia barabara njia nne na barabara ya mchepuko kwa ajili ya maroli kule pembezoni mwa mji. Ni mwaka mmoja sasa na zaidi, TANROADS walituitisha vikao na baadhi ya watu kutoka wizarani, wakatupa semina pale kwenye ofisi kwenye ukumbi wa mstahiki MEYA, na baada ya kutoka pale tukapewa maelekezo na viongozi wetu kwamba tukafanye mikutano kwa ajili ya kuwajulisha wananchi miradi ile. Kwa kweli tukafanya mikutano na wananchi, wakatoa changamoto zao, wakatoa mikutano ya hadhara, wakatoa mawazo yao, ingawa jumla yake walifurahi sana, lakini penye furaha hapawezi kukosa wazo la mtu mmoja, kwa sababu ile ni jamii na ni watu tofauti. Kwa tukafanya ule mkutano, ndio ushirikishwaji, tukawashirikisha. Kwa mradi wa njia nne tayari tuliwashirikisha wananchi, walitoa na mawazo yao mwaka mmoja na zaidi uliopita. Sasa wenzetu wanakuja kwenye utekelezaji leo, wazee wetu hao wakidhani umeanza mradi jana. Hapana, miradi ya serikali ya miradi ya maendeleo ni mchakato wa muda mrefu. Kwa ndio maana nimesema tunaweza tukawasamea wazee wetu, lakini tuwakumbushe kwamba kila kitu kwenye ushirikishwaji kimepitishwa vizuri. Sasa hivi kuna mradi unaotarajiwa kuanza wa uboreshaji wa miji maarufu kama TACTIC. Mwakibete ina kipande cha barabara cha kilomita 1.7. Walikuja pia wataalamu Benki ya Dunia walikuja, lakini viongozi wawakilishi wa serikali kutoka TAMISEMI makao makuu walikuja, lakini halmashauri ya jiji la Mbeya ilikuwa na wawakilishi wao. Walikuja mpaka kwenye kata zetu, kwenye ODC zetu, na wamesaini kwenye vitabu vyetu vya kumbukumbu. Baada ya pale tukaenda tukafanya mikutano ya hadhara kwa wananchi kuwajulisha mradi wenyewe tuliopata kutoka serikalini. Na pale tulikusanya wananchi wote, wako wazee, wako vijana, wako watu wengi sana, kwa sababu ni mkutano wa hadhara. Wakatoa maoni yao mbele ya viongozi hao niliowasema, au wawakilishi kutoka Benki ya Dunia, toka halmashauri TAMISEMI, kutoka halmashauri ya jiji la Mbeya, lakini na washauri wa miradi hiyo ambao tunasema wakandarasi washauri.
Kwa wakaa kwenye mkutano wa hadhara mle pale tukazungumza, wananchi mbali ya kwamba walijawa na furaha kubwa, lakini wakauliza kile ambacho wanadhani ni kuboresha mradi au ni hofu yao mradi utakapokuwa unatekelezwa. Sasa ndio maana niko hapa niweze kusema kwamba hawa wazee wetu kama wangekuwa na jambo walipaswa wafike kwenye ofisi zetu sisi wawakilishi wao, ofisi ya diwani, ofisi ya mstahiki meya, ofisi ya mheshimiwa mbunge, ofisi ya mheshimiwa DC, ofisi ya mheshimiwa RC. Lakini ndio maana mnarudi kwenye neno langu la kwanza, wengi wao wamekuwa viongozi wa umma, wengi wao wameongoza idara. Kuna wengine pale walikuwa viongozi wa idara za mipango miji, ina maana walikuwa chini ya halmashauri, wanajua kila mradi ukija kwao ushirikishwaji wake ulikuwaje. Sasa hii wakati mwingine mimi nimetafakari peke yangu kwamba inatuia ngumu unapokuwa na mradi sasa utaita makundi yote. Maana hapa leo watakuja viongozi wa dini watasema hatukushirikishwa. Utakuja NGOs zinasema hatukushirikishwa. Watakuja wengine wadau wengine wa maendeleo watasema hatukushirikishwa. Lakini ushirikishwaji kwa kanuni na taratibu za serikali ni mikutano ya hadhara, ni ofisi kupokea maoni au kupata ushauri au kutoa ufafanuzi na maelekezo kwa wananchi tunaowaongoza.
Naitwa David Polera Mwashilindi, Mheshimiwa diwani wa kata ya Nzovwe. Mimi pia niendelee kusikitika kwa taarifa ambayo ilikuwa imetoka kwenye vyombo vya habari na kuna klipu ambayo inatembea ya hao wazee wa mji wa Mbeya. Kwanza nisikitike kwa kile ambacho kinazungumzwa. Nafikiri mwenzangu aliyetangulia hapo nyuma alizungumza sana. Nisikitike kwamba wanazungumza ishu ya ushirikishwaji kwamba hawakushirikishwa kikamilifu kwenye miradi. Mimi niseme kama alivyosema mwenzangu kwamba pengine tuwasamehe kwa sababu ni wazee, pengine hatuwezi kuwahukumu sana, lakini nadhani pengine wamekosa vyanzo sahihi vya taarifa, na jambo hili ndio maana tunasema labda tuwasamehe kwa ajili ya hilo. Lakini jambo hili niseme mimi pia ni mnufaika wa hii miradi ya TACTIC. Mimi mnajua ninyi waandishi wa habari mnajua Nzovwe imekuwa ni tatizo sana, hasa mafuriko. Kila mwaka kumekuwa na mafuriko, na mimi ni mfaidika wa kujenga ule mtaro ambao kila mwaka umekuwa unasababisha mafuriko. Na tangu huu mradi umeanza umekuja, wananchi wangu wameshirikishwa kutoka mwanzo mpaka hapa tulipo. Wananchi wana taarifa zote zinazohusu ule mradi wa ujenzi wa ule mtaro, na mpaka sasa tunavyozungumza tulishamchagua mwananchi mmojawapo wa kupokea zile kero, na kama kutakuwa na changamoto kwa wakati wa ujenzi. Kwa hiyo unaweza ukaona, na naamini kwamba na ninajua na uhakika kwa sababu na mimi niko hapa na tunawasiliana na madiwani wenzangu ambako miradi imepita. Wote tulifanya mikutano na wananchi na wote tumefanya shughuli zinazofanana kwa kupeleka taarifa kwa wananchi. Lakini pia nisikitike kusikia hawa wazee wetu ambao tumesema pengine tuwasamehe kwanza, wakizungumzia kuhusiana na miradi kwamba miradi haijashirikishwa, lakini pia ni jambo ambalo naweza kusema ni jambo baya sana. Kama leo hii Mheshimiwa Rais pamoja na mbunge wetu ambaye ni spika wameweza kutoa fedha za kujenga barabara njia nne. Unajua, usiposhukuru kwa kidogo, hata kikubwa nadhani huwezi kushukuru pia. Nadhani kama wanavyosema wao ni wazee wa mji huu, ilikuwa ni fursa nzuri kusema washukuru kuona mambo yamefanyika, hata wao wameshuhudia kwa macho yao. Barabara njia nne sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Lakini kubeza hizi juhudi ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Rais pamoja na mbunge ni kitu ambacho nafikiri ni wazee wetu tunaogopa kusema maneno makali, lakini nafikiri warudi kwenye uzalendo na wengine washakuwa viongozi. Lakini pia nisikitike sana katika lile kundi la wale wazee kuna mzee mmoja wapo, kwa sababu nakumbuka mimi nikiwa mstahiki meya kipindi hicho kabla sijastaafu, mimi ndiye niliye saini mkataba wa mradi wa TACTIC pamoja na master plan. Lakini ndani ya wale wazee kuna mzee mmoja wapo ambaye alipata kazi, amefanya kazi kutoka A to Z na ile kampuni ilikuwa inafanya kazi ya kutengeneza master plan ya mji huu. Lakini leo hii unamuona tena yule mzee naye anasema kwamba hatukushirikishwa. Mzee ambaye kwanza ni mnufaika, alinufaika katika ule mradi, labda tu hajataka kuwa muwazi Kwa wenzake, lakini kiukweli ni kwamba yeye kwanza licha ya kushiriki, lakini alinufaika kwa sababu alipata ajira. Wakati wote wanafanya ile kazi ya master plan inapoandaliwa, yeye alikuwa ni mwajiriwa na alikuwa analipwa. Lakini leo unaposikia kwamba wanasema hawakushirikishwa, ndio kitu ambacho pengine tunasema kwamba hawa wazee pengine tuwasamee bure, lakini nadhani mimi niombe tu kwamba warudi kwenye uzalendo. Kama hii mipango wao tumesikia wanasema wao ndio walioplani, wao ndio waliofikiria haya yanayofanyika sasa. Lakini sasa kama kuna mbunge ambaye imeshatokea, tulishakuwa na mbunge hapo nyuma, kama wakisema wao ndio waliyafikiria, waliplani haya mambo huko nyuma, tulikuwa na mbunge Mzee Mwaiseje, polisi alikuwepo pale, na ni wazee ambao nimeshirikiana nao sana. Hata wakati tunaandaa hii master plan, hao wazee tumeshirikiana sana nao, na walikuwa wanajaribu kuleta mawazo, na badala yake tukasema huyu mzee mmoja mmoja wenu basi aingie humo ndani kwa sababu ana utaalamu. Wamefanya hizo kazi. Lakini kama haya mambo hayakuweza kutekelezwa kipindi ambacho walikuwa wabunge wao, nafikiri tusimvunje moyo mbunge aliyepo kwa sasa. Kama amesukuma mambo yamekwenda, nafikiri tuwe wazalendo, tushukuru kwa hiki kidogo. Kama ni kidogo utafikiri ni kidogo, lakini sisi kama wana Mbeya tunakiona ni jambo kubwa sana. Hatujawahi kuwa na njia nne, lakini leo ukibeza juhudi za njia nne ukasema unataka sita, wakati ndogo huna kitu kidogo huna, unataka kikubwa, lazima tushukuru hapo. Lakini ni lazima tutiane moyo, tusimvunje moyo mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, kwa sababu mimi nasema kweli, kwa sababu nimekuwepo kwenye baraza miaka hii ni awamu ya tatu, haya mambo hayajafanyika. Lakini kipindi hiki ambacho mheshimiwa mbunge ambaye ni spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameingia, haya mambo yanafanyika. Ni lazima tutambue hizi juhudi na tumunge mkono, tusimvunje moyo kwa kufikiri kwamba hiki kilichofanyika sio kizuri. Mimi naomba tu kwamba wazee wetu warudi kwenye uzalendo. Haya mambo tumeshirikishwa kwa upana sana, wananchi wetu wanajua kwa upana sana. Na kizuri hapa Mbeya kwa sasa hivi naona mfumo uliokuja ni mzuri. Hakuna mkataba ambao unasainiwa sirisiri. Kama ni mikataba yote ambayo wanasema hiki hakushirikishwa, hiki hakushirikishwa, lakini mikataba yote nafikiri siku tunasaini, na ninyi ni mashahidi, mikataba hii imesainiwa hadharani, matangazo yametoka hadharani. Sasa haikuwa jambo la kwamba sasa labda mbunge sijui au mkurugenzi au nani au mkuu wa mkoa aanze kufuata mtu mmoja mmoja kwamba sasa bwana njoo, afuate taasisi moja moja, njoo huku tunasaini mkataba. Haya matangazo yalitangazwa hadharani na ni mikataba ambayo imesainiwa hadharani. Kwa hiyo nafikiri turudi kwenye uzalendo, tutambue juhudi za wenzetu. Kama mwenzetu amefanya kitu kizuri, tutambue juhudi hizo, tumuunge mkono, inapendeza zaidi.
Kwa jina naitwa Eliud Fred Mbogela, ni diwani wa kata Iganjo ninayetumikia kwa kipindi hiki cha miaka 5 ambayo Chama cha Mapinduzi kimeniamini kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye jiji letu la Mbeya. Ndugu waandishi wa habari, kama jinsi ambavyo wenzangu wametoka kuongea juu ya hawa wazee wetu ambao wanajiita wadau, wazee wadau wa maendeleo kwenye mkoa wetu wa Mbeya, wameshaongea wenzangu. Ni wajibu wetu kama vijana na sisi kama watoto wao kuwasamehe kwa kile ambacho wameongea. Ni jambo ambalo linahuzunisha na linaumiza. Tunapowaona wazee kutoka wazee wa mkoa wa Iringa, Arusha, Kilimanjaro, Mwanza wanapopongeza jitihada za serikali, kwetu sisi tumekuwa na wazee ambao wanashindwa kupongeza jitihada za serikali na kutoa maneno ambayo ni magumu na yanayotuvunja moyo. Unapowasikia wazee wanasema miradi hii ni batili, miradi ya njia nne ni batili, miradi ya TACTIC ni batili, inahuzunisha na inafedhehesha. Lakini ni ukweli kabisa kwamba sisi kama wawakilishi wao, kila jambo ambalo linafanyika tunawapa taarifa. Nitolee mfano mradi wa umeme wa REA ambao tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023 ulizinduliwa kwenye kata yangu. Ninyi ni mashahidi jinsi ambavyo wananchi walishiriki katika ule mkutano, umati uliokuwepo na jinsi ambavyo wananchi waliupokea ule mradi. Na ule mradi si kwamba ndio ulikuwa unaanza siku ile. Mimi ninachokiamini sisi kama viongozi, miradi inapokuja inakuja kutatua changamoto na kero ambazo wananchi walikuwa wanazipata. Wananchi waliona kero, wakaleta kwa viongozi, viongozi tukapeleka sehemu sahihi, serikali inakuja kujibu. Kwa hiyo kila hatua ya mradi ambao unakuja kwenye maeneo yetu tunawashirikisha kupitia mikutano ya hadhara ili watu wote wapate uelewa wa hiyo miradi. Tole mfano mwingine, tuna ujenzi wa soko katika kata ya Iganjo. Tulianza na mikutano ya wananchi.
Wakatoa mawazo yao ni jinsi gani mradi ule uendeshwe, na saizi soko pale linajengwa, soko kubwa zuri la kisasa. Kwa hiyo ni ukweli kwamba yamkini wamesahau, lakini ameongea hapa meya mstaafu, baadhi yao walishiriki kwenye michoro na pesa wakalipwa. Sisi tuwaombe warudi kuhakikisha kwamba Mbeya inapata maendeleo. Kila wanachokiongea binafsi kama diwani naona kama wanataka kukwamisha miradi tusinufaike watu wa Mbeya. Wavunje mioyo viongozi wetu, wamvunje moyo rais kwamba Mbeya hatuhitaji miradi, wamvunje moyo mbunge wetu na spika kwamba Mbeya hatuhitaji miradi, wakivunje moyo Chama cha Mapinduzi kuendelea kupambania wananchi wao. Lakini mimi niwaombe na tuwaombe hawa wazee wetu warudi kwenye mstari. Wameshatumika kwa muda mrefu, waache sasa na sisi kama vijana wao tuendeleze pale ambapo wao walikuwa wameishia. Lakini kama wanaona wao bado wana nafasi ya kuendeleza kwa kutuvunja moyo, sisi vijana tuko vizuri tayari na Chama cha Mapinduzi kiko vizuri kuhakikisha hakuna mradi utakao kwama hapa, kwa sababu hakuna mradi ambao umekwenda kinyume na matakwa ya mradi.
Pata habari saa 24 kupitia HAROUB TV.